Naam, tuendelee na taarifa nyingine. Kwa takriban miaka 10 sasa, ule mkahawa wa Kwa Steve katika mtaa wa Nubian mjini Kisumu kule pamekuwa kivutio kikuu kwa mamia waendeshaji wa bodaboda mjini humo. Kama mwanahabari mwenzangu Victor Ogale anavyoarifu, kwenye hoteli hiyo tu ndipo mwendeshaji bodaboda anaweza ama ana fursa ya kuitisha chapati 6 kwa wakati mmoja na akapewa bila malalamiko yoyote. Victor Ogale aliutembelea mkahawa huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa umbali utadhani kuwa ni kituo cha kuegesha baiskeli, lakini si hivyo. Mahala ni hoteli kwa jina Kwa Steve, ambapo wateja wakuu wa mzee Steve Akuda ni waendeshaji bodaboda. Kuanzia saa 11 asubuhi, Moses Himende almaarufu Anyore huwa tayari ameanza kuandaa chapati ambazo kama tulivyogundua ni kivutio kikuu cha wanabodaboda hawa. Ni hapa tu ndipo mwanabodaboda anaweza kuitisha chapati 6 kwa wakati mmoja na akazipata bila malalamiko.
Kwa kipimo ya chakula wanapima vizuri na pia kwa bei nafuu.
Sababu tunatumia nguvu nyingi kuendesha baiskeli, inafaa uitishe sosa. Sosa. Ukiitisha sosa umepewa ile kiasi ambapo hata wewe ule anahurumia wewe umefanya kazi kwa jasho.
Price yangu sio mbaya kwa sababu mapato yao najua sio kubwa sana, niweke kitu yenye hawataweza.
Kwa siku Steve huuza zaidi ya chapati 1500. Steve huandaa vyakula vingine kama vile maharagwe, mandazi, chai, nyama na kuku ambavyo huitishwa kulingana na uwezo wa kifedha wa wateja wake.
Anaweza rudia mbili, lunch akuje jioni, alafu ya kufunga jioni sapa kwa wale wenye hawana bibi kwa nyumba, kwenda ni kuoga na kulala. Sasa mtu akiangalia haoni kama ni ugumu, but eventually akiangalia hesabu ile chapati amekula itakuwa between hata 8 ama 10.
Steve Akuda mwenye umri wa miaka 54 pamoja na mkewe walikuja jijini Kisumu mwaka wa 1995 kutoka kwao katika kaunti ya Busia kujitafutia riziki. Kupitia biashara hii, Steve na mkewe wameweza kuwasomesha wanao wote watano hadi vyuo vikuu, mbali na kuwekeza kwenye nyanja za biashara.
Hata walikuwa wakifunga shule, hutawaona wanaenda kutembelea wenzao, wakikuja tu ni kazi.
Hao watu nimewapatia heshima zao. Hata wakati nakuwa na function, especially graduation ya watoto, nilikuwa nabeba hata watano sita, naenda nao Nairobi waone pesa zao zimefanya kazi gani.
Mwanawe wa mwisho kwa sasa yupo katika chuo kikuu cha Maseno na anasomea tasnia ya utangazaji. Victor Ogale, KTN, katika kaunti ya Kisumu.